Wewe na utabaki kuwa ni wewe Bwana. Wewe Yesu, wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe Bwana. Wewe Baba, utabaki kuwa wewe na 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 utabaki kuwa. Maana wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Haleluya, haleluya. Ni hivi, inawezekana upo kwa hii kitu, labda tuchukue mfano, biashara haziendi sawa, na wewe ni mwana wa Mungu unayeketi madhabahuni pake kila itwapo leo, lakini unaanza kushangaa kwa nini biashara haziendi sawa. Inafika wakati unaweza ukaona kwamba Mungu amekuacha. Sio kwamba amekuacha wala hajakuacha, ila ameruhusu hilo tatizo likutokee. Lakini hilo tatizo halitakumaliza, huo umaskini hautakumaliza, mafarakano ya ndoa hayatakumaliza, chochote kilichoinuka kama adui kwako hakitakumaliza. Ameruhusu tu vitokee, lakini wala biashara yako hawataiweza kuiangusha katika jina la Yesu. Waliotamani kwamba ulie watalia wao, waliotamani ufadhaike watafadhaika wao, waliotamani wakuzike watazikwa wao. Lakini katikati pana chuma kimesimama, pana nguzo ya chuma imesimama. Maana yake hautatikisika, hautaanguka, hautadondoka. Watajaribu, hawatakuweza. Lakini anasema tena, upitapo katikati ya bonde la uvuli wa mauti, katikati ya bonde la maji mengi, katikati ya bonde la magonjwa, katikati ya bonde la wakikuangalia watu wanasema huyu anateketea sasa, wanasema huyu anafilisika sasa, wanasema huyu anakufa sasa, wanasema hii ndoa leo hii ndio inaishia hapa. Lakini Mungu anasema hapo hapo unapopita hautateketea. Haleluya, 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 haleluya. Haijalishi wako wengi kiasi gani wanaokuwazia mabaya, haijalishi hilo, na hatutaki kujua ni idadi ngapi ya watu wanatuwazia mabaya, lakini tunachotakiwa kujua ni kwamba Mungu wetu atatushindia kila vita itakayosimama.
Hakuna vita itakayokushinda, hakuna vita itakayokumaliza, hakuna wachawi watakayekudondosha. Umegeuzwa kuwa boma na kuwa nguzo ya chuma, hautatikisika. Yesu anamwambia mwanafunzi wake,
kwenye mwamba huu nitalijenga kanisa. Haleluya. Yaani ukishakuwa umevuka kwenye ulimwengu wa kiroho, umekuwa na imani kubwa, unageuka kuwa mwamba, unageuka kuwa nguzo, unageuka kuwa fimbo, kuwa nguzo ya chuma. Yaani unageuka kuwa mtu wa tofauti sana, kwa maana adui watakujaribu, wachawi Watakujaribu, mapepo yatakujaribu, majini yatakujaribu, waganga watakujaribu,
Yaani wadadu watakutafuta, wachawi watakutafuta, waganga watakutafuta, lakini hawatakuona, kwa maana Yesu alivyoingia kaburini, wewe pia umeingia pamoja naye. Alivyofufuka, wewe umefufuka pamoja naye. Sasa hivi Yesu yuko mbinguni ameketi, haya yeye na wewe umeketi pamoja naye. Huku mtaani watu watakutafuta, wachawi watakutafuta, waganga watakutafuta, mapepo watakutafuta, majini yatakutafuta, hawakuoni, wanashangaa yuko wapi huyu, amekimbilia wapi, amejificha wapi, na hawatakuona katika jina la Yesu. Watakutafuta hawatakuona katika jina la Yesu. Mizimu itakutafuta haitakuona, waganga watakutafuta hawatakuona, mapepo yatakutafuta hayatakuona. Yatatamani usizae lakini utazaa, yatatamani usijenge lakini utajenga, yatatamani usiolewe lakini utaolewa, yatatamani usioe lakini utaoa, katika jina. Haleluya, haleluya. Naelewa vizuri? Kuna mtu anaelewa? Unaelewa vizuri? Tatizo hilo nalo usiliogope, hilo ni dogo tu mbele za Mungu, ni dogo tu, kwa maana uhai wako kuna mahali umefichwa. Hawataweza kukumaliza, hawataweza kukupoteza, hawataweza kukusambaratisha. Watajaribu, hawataweza, na hata leo hawawezi, katika jina. Unajua, bila hivyo tusingekuwa na kiburi cha kuhubiri hapa. Sasa ingewamesha tusika, lakini wanatutafuta sana, hawatuoni kwa sababu kuna mahali tumefichwa. Tunaenda tunaharibu vilinge vyao, hawatuoni kwa maana kuna mahali tumefichwa. Tunaharibu uchawi wao, hawatuoni kwa maana kuna mahali tumefichwa. Na hata wewe usiogope, kwa maana kuna mahali Mungu amekuficha. Watakutafuta hawatakuona, watakutafuta hawatakuona, watapiga ramli hawatakuona, watakutana na waganga na waganga hawatakuona, wasiri hawatakuona, wasoma nyota watasoma nyota lakini hawatakuona. Kuna mtu anaelewa? Watakutafuta hawatakuona, watatafuta baraka zako hawataziona, watatafuta watoto wako hawatawaona, watajaribu lakini haitawezekana. Malizia. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo.
Asituone tena katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ombea watu, ombea watu, ombea watu. Zinakuja kwako, kila vitu vilivyokaa kwenye tumbo, vitu vya kichawi, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kichawi. Kamata tumbo lako sasa, kila magonjwa ya tumbo, natembea na tumbo, natembea na tumbo, naharibu kila uchawi na uganga, naharibu kila mapepo na majini, naharibu kila mizimu ya ukoo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Maumivu kwenye tumbo, maumivu kwenye tumbo, maumivu kwenye tumbo, kila vimbe za operation, ondoa, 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 utazikwa na utaishi na damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika Yesu. Wanatisha teketeza, hawakuwezi tena, hawakuwezi tena, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.